Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na sikukuu njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Nanyuki, watazamaji wangu, ambapo mpaka sasa hivi nyakati za jioni bado kuna maandamano makubwa, makabiliano yanazidi kuwa makali kati ya maofisa wa polisi na wale waandamanaji. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na uwepo wa wanajeshi kwenye haya maandamano, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, maandamano ya kupinga kutengenezwa kwa quarantine facility ama karantini kule Nanyuki County yalianza kushuhudiwa Jumatatu ya leo, na mapema kuanzia saa 1 watazamaji wangu tayari wananchi walikuwa wameanza kuingia barabarani kuelekea mpaka Nanyuki Airbase. Hapo ndio hiyo karantini inatengenezwa watazamaji wangu, na waandamanaji walipigwa na butwa baada ya kugundua kwamba haya sio maandamano ya kawaida yale ambayo wameyazoea. Unajua, katika maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, waandamanaji wamekuwa wakikabiliana na maofisa wa polisi. Mara mingi ni maofisa wa polisi ndio wamekuwa wakidhibiti maandamano, lakini siku ya leo watazamaji wangu, mambo yamekuwa ni tofauti sana. Serikali imejipanga tofauti kwa sababu hiki ambacho kinataka kufanya na serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na Marekani, wanataka kukifanya kwa nguvu, mtake msitake. Serikali imeamua lazima itengeneze hizi quarantine facility ambazo zitakuwa zinawapokelea wagonjwa wa Ebola kutoka kule Marekani. Leo watazamaji wangu, wanajeshi na wao walikuwa wamejiandaa. Wakati wananchi wanapanga, wanajeshi na wao walikuwa wamepanga mbele yao. Wananchi walikuwa wanataka kwenda kule Nanyuki Airbase, waingie huko ndani waone hiyo facility mahali ambapo inajengwa, kama ni kuvuruga wavuruge, kama ni kuchoma wachome. Lakini watazamaji wangu, mambo yamekuwa ni tofauti. Leo haya yamekuwa ni maandamano ambayo yamekuwa chini ya wanajeshi, na kwa kweli watazamaji wangu, kama sio uwepo wa wanajeshi kwenye haya maandamano siku ya leo, pengine mambo yangekuwa mabaya zaidi, kwa sababu unaona sio mara moja na sio mara mbili waandamanaji wamekuwa wakiwadhibiti nguvu maofisa wa polisi. Na leo watazamaji wangu, maelfu ya wananchi wamejitokeza kwenye haya maandamano, ikiwemo baadhi ya viongozi kutoka kule Nanyuki wameungana na Wakenya na wenzao kutoka pale Nanyuki Laikipia County kupinga mpango wa serikali wasije wakajenga hizo quarantine facilities ama karantini kwenye maeneo yao. Kando na kutozitaka zisijengwe kwenye maeneo yao, pia hapa nchini Kenya wananchi wamepinga. Na kesho watazamaji wangu, shughuli itakuwa ni hivyo hivyo. Maandamano yalikuwa yaanze siku leo ambapo ni Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 6 kuelekea hivyo tarehe 2, tarehe 3, mpaka serikali iweze kusikia na kutupilia mbali ama hatimaye iweze kupinga kutengenezwa kwa hizo quarantine facilities kule Laikipia County Nanyuki. Nataka niwapeleke ground watazamaji wangu muweze kujionea vile ambavyo wanajeshi siku ya leo ndio wamekuwa na kibarua kigumu watazamaji wangu. Unajua mara mingi watazamaji wangu wanajeshi wao hawajakuwa wakitumia nguvu zaidi kama maofisa wa polisi. Wao unajua vile ambavyo kazi yao inastahili kufanywa sio ya kudili na waandamanaji wa amani. Wanajua hawa wanatetea haki zao, na maandamano yao yalikuwa ni ya amani, lakini kule Nanyuki tena watazamaji wangu, makabiliano yanazidi kuwa makubwa makali kati ya maofisa wa polisi ambao wanatupa vitoa machozi, wanapiga risasi hewani, tena ni live bullets watazamaji wangu. Kwa hivyo hali ni mbaya na hatujui kesho itakuwa namna gani wakati wananchi wataamua kurudi tena kwenye maandamano. Je, watakumbana na wanajeshi ambao wamejiandaa kukabiliana na wao ama watadili na maofisa wa polisi wa kawaida? Kabla sija kupatia nafasi mtazamaji wangu kuona vile ambavyo wanajeshi wamefanya kazi yao kuwazuia waandamanaji wasiingie pale Nanyuki Airbase, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Ile ile.
They do not want to account for any American who is sick within their soil, but they want to dump sick Americans in the Republic of Kenya. The Minister for Defense have said nothing. The Minister for Health.
Na mtazamaji, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa kule Nanyuki, Laikipia County, viongozi wakubwa bado hawajaweza kuonekana. Na siku ya leo waandamanaji, watazamaji wangu, wamewaulizia baadhi ya viongozi wao ambao wanaonekana kukua kimya, wabunge wao wako wapi? Mbona hawasimami na wananchi kutetea haki zao? Mbona hawasimami kupinga ili swala la Ebola quarantine lisije likafanyika kule Nanyuki? Hawa viongozi ambao watazamaji wangu wanastahili kuwatetea wananchi ndio hao hao wananchi, ndio hao hao viongozi watazamaji wangu watakuwa mstari wa mbele wakati finance bill itakuwa inapitishwa pale kwenye bunge la kitaifa. Yaani wao wanajitokeza saa ile wanataka kufanya jambo ambalo litamsaidia William Samoei Ruto ama litaendelea kumfanya William Samoei Ruto afurahie kazi yao, lakini wakati inafika kwa mwananchi unaona hawapo. Hiki ni kipindi ambapo wananchi wanawahitaji hawa viongozi, ni kipindi ambapo viongozi wanastahili kujitokeza, sio kuzungumza tu alafu wanapotea. Hata kwenye haya maandamano wanastahili kujiunga na Wakenya wengine ili kupinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na Marekani kuleta hizo quarantine facilities hapa nchini Kenya ama ujenzi wa karantini kule Nanyuki. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Shughuli nzima imekuwa chini ya wanajeshi. Unaona vile ambavyo waandamanaji wamekuwa watulivu baada ya kukutana na wanajeshi. Unajua wanajeshi, watazamaji wangu, hawajatrainiwa kukabiliana na waandamanaji ambao wasio na silaha, na ni vigumu watazamaji wangu kuona wanajeshi wanaanza fujo ama ghasia na hao waandamanaji wa amani. Lakini kwa upande mwingine wa polisi, watazamaji wangu, hiyo ndio kazi yao, tear gas, kupiga marisasi, kuwajeruhi, kuwakamata wananchi. Wanajeshi wao walifunga barabara na wakaambia wananchi, nyinyi kama mnapinga ujenzi wa ili quarantine facility, endeni muandike petition, ipeleke ujumbe kule ndani, na hivyo ndio mtaweza kusikizwa. Wakamalizia hapo. Lakini sasa unaona kwa upande mwingine vile ambavyo makabiliano mpaka sasa hivi nyakati za jioni, unaona bado barabara zimefungwa, ofisa wa polisi bado wanazidi kuingia pale kwa wingi. Yani sasa hivi pale Nanyuki, watazamaji wangu, pamegeuzwa kama uwanja wa vita, marisasi kila mahali, moshi, tear gas. Sasa hata inakuwa ni vigumu wewe kama unataka kuingia pale town kuchukua kitu ama kufanya biashara zako. Nakwambia hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na vile hali itakuwa siku ya kesho. Je, wananchi wataingia tena kwenye maandamano na idadi itakuwa kubwa ama kesho watapungua? Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali na watazamaji, itakuwa ni hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.